Jumla ya waamuzi 18 wenye beji ya FIFA wameendelea na kozi ya siku 3 iliyoandaliwa na shirikisho la soka Tanzania nchini TFF kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika ligi za kitaifa na michuano ya kimataifa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kozi hiyo ambayo inaendeshwa na mkufunzi wa FIFA Sudi Abdi inafanyika katika makao makuu ya TFF, ambapo kwa mujibu wa wakufunzi wamesema kozi hiyo ni miongoni mwa hatua zinazochukuliwa na FIFA katika kuhakikisha mafanikio katika soka yanapatikana kupitia usimamizi bora wa kanuni za mchezo. Abdi pia ameenda mbali zaidi na kuwa hiyo ni fursa pekee kwa waamuzi hao kujifunza mbinu mpya ili kuendana na mabadiliko ya mara kwa mara katika uendeshaji wa mchezo huo.
Fanyika kila baada ya miezi 3. Waamuzi wa FIFA na hawa elite group wanatakiwa kila baada ya miezi 3 wafanye kozi hii pamoja na fitness test, kwa maana ya Cooper test. Kwa hiyo muda wao kufanya umefika. Kwa hiyo hii kwanza ni utaratibu wao kama FIFA ambavyo wanataka.
Naye afisa habari wa TFF Alfred Lukasi ameelezea jinsi taasisi yake inavyochukulia kwa umuhimu kozi hiyo, huku TFF ikijivunia Tanzania kuwa nchi ya pili kuwa na waamuzi wengi wenye beji ya FIFA barani Afrika baada ya Misri.
Tanzania tuna waamuzi hapa Tanzania bara tuna waamuzi kama 18 hivi. Wakiwemo waamuzi wa kati, hali kadhalika waamuzi wasaidizi. Lakini ni vema na utaratibu mzuri tu kwamba kila wakati lazima wawe wanakumbushana hizi sheria za mpira wa miguu, na hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya mara kwa mara.
Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.